It will transform Kenya when you have the majority of the residents able to mitigate hospital bills because they have a medical cover. Hata watu kuuza ardhi na magari yao kulipa bili ya hospitali itapungua. Harambee za medical zitapungua. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na mambo ya SHA. Jambo la saba ni mambo ya stima. Stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Sisi tunaamini kila mtu akuwe na stima, hata nyumba yako iwe ya matope ama ya mbao ama ya mawe, nyumba ni nyumba. Pata stima kwanza, mambo ya nyumba utafikiria vile utaboresha nyumba yako tukiendelea. Na umesikia waziri wa stima amesema tumeachilia hapa Migori, the whole county. County ya Migori iko na 1.6 billion shillings constituencies zote, ili kuongeza idadi ya nyumba 17,000 mpya zipate stima hapa Migori. Na hapa Kuria East peke yake, mmesikia waziri wa stima amesema hapa, out of the 1.6 billion which is now released for last mile connectivity of 17,000 households in Migori, 311 million for connecting an additional 4,000 families iko hapa Kuria West, hapa Kuria East. Na mwenye kutafuta hiyo pesa, mwenye kung'ang'ana hiyo pesa ipatikane 311 million ni Marwa Kitayama. Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi jameni? Na amesaidiwa na Senator Okech na Governor Ochilo Ayacko na Mama Full Network, kwa sababu all leaders are working together for the betterment of the whole county. Na mimi nikiangalia hiyo pesa ya Migori haitoshi, hiyo pesa ya Kuria West bado haitoshi. Mimi nataka mtume huyu Marwa Kitayama tushikane na yeye na Waziri Opiyo Wandayi, tuende kwa rais. Hiyo pesa ya Kuria West nisukume rais aongeze hiyo pesa. Mnatutuma huyu na huyu Kitayama tuongeze pesa ya stima. Hiyo ndio kazi ya mbunge. Tushikane tuende kwa rais, niwapeleke kwa rais, hiyo pesa ya stima iongezwe. Wangapi wanasema Kuria Kitayama afanye hiyo kazi, Marwa Kitayama afanye hiyo kazi kwa sababu ya Kuria East? Tuendelee tusiendelee? Si akifanya hivyo atapata third term ama namna gani jameni? Si hiyo ndio inaletea mtu third term? Si kazi ya William Ruto ndio italeta two term? Kwani italetwa na kitu ingine? Kitu ingine gani? Si ni hiyo peke yake? Ni kazi si kazi? Ni kazi tu si kazi? Kwa hivyo mambo ya barabara, najua kuna barabara yetu ilikuwa imekwama, lakini tena huyu Marwa Kitayama na Governor Ochilo na Full Network na Senator Eddie na hao viongozi wote wa Migori walienda kwa waziri, wakakuja kwangu, tukaenda kwa rais. Walienda kwa waziri wa barabara, na kuna barabara imetusumbua, ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Sasa pesa imepatikana kwa hii bajeti. The first 330 million has already been released in this budget ili kuweka lami. Unajua ni barabara gani hiyo? Taranganya, Ntimaru. Mnajua hiyo barabara? Inatoka Taranganya inaenda Ntimaru, inapita inaenda Nyamtiro kule border post, inaenda mpaka Loliondo. Inaenda mpaka wapi? Loliondo. Si watu wetu wako pande ile ingine pia? Si sisi tuko wengi, wengine tuko Kenya, wengine wako Tanzania. So hiyo njia itawafuata mpaka Loliondo huko. Tuendelee tusiendelee? Mnataka hiyo barabara ijengwe? Wacha nione wale wanatuma deputy president kuhakikisha hiyo barabara imejengwa. Sasa hiyo ndio maneno imetuleta hapa. Ya mwisho ni mambo ya kusimama na wanabiashara wadogo wadogo. Kuna wanasiasa wengi hawana shughuli na wananchi.
Siku ile hakuna uchaguzi, hawana shughuli na wananchi, wanangojea uchaguzi unatangazwa. Uchaguzi ukitangazwa na kampeni imeanza, ndio wanakumbuka kuna mama mboga. Wanaenda wanatafuta apron ya 50 shillings ya kudanganya naye mama apige kura. Kweli si kweli? Kuna wanasiasa wengi Kenya hii hawana shughuli na wananchi. Uchaguzi ukitangazwa ndio wanakumbuka iko bodaboda. Wanaenda wanatafuta reflector ya shilingi 50 ya kudanganya naye vijana wa bodaboda wapige kura. Sisi tukiongozwa na rais tumesema wakati wa kusimama na wananchi, wakati wa kusupport wanabiashara wetu wadogo wadogo, sio siku ya uchaguzi, sio siku ya campaign, ni sasa. Na kama sio sasa, na kama sio sasa, tumefanya vizuri. Rais amefanya vizuri kututuma hapa tukiwa na hao viongozi wenu. Tuendelee na hii program ama tuachane nayo? Tusimame na watu mashinani ama tuachane nayo? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii program, tuendelee na hii program. Bas, wale wengine kutoka asubuhi ni kelele, jioni matusi, Jumatatu sijui one term, Jumanne ukabila. Sasa tunaambia hao watu wasione tunafanya kazi, waone kama sisi ni watu wa kumbavu. Sisi tunaelewa mambo ya uongozi. Wengine walikuwa na viti kubwa serikalini, they misuse their time in office. Sasa wanahangaika huko nje wakitupatia malecture. Na sisi we don't want to waste our time. Sisi na kina Kitayama na hii group tukiongozwa na William Ruto tunataka kukazana, kwa sababu mambo ya uongozi ni mambo ya muda, sio mambo ya milele. Si kila mtu atatoka ofisini? Si kila mtu atakuwa former siku moja? Si hata mimi nitakuwa former? So wakati niko hapa Deputy President, every day nafikiria nitafanyaje kwa watu ya Kenya, kaunti zote 47, sub county zote, jamii zote, sipate maendeleo kupitia ofisi yangu, kwa sababu hii ofisi sio yangu, hii ni ofisi ya Jamhuri ya Kenya. Si naibu wa rais ni ofisi moja? Si rais ni mtu mmoja? Lakini ni rais wa Kenya. Si namna hiyo? Wengine hapa saa hii wanatupatia lecture, siku ile walipata nafasi, anaongea tu mambo ya kwake. Na hata hapo kwake hakuna kitu amefanya. Ni kuita tu watu wetu, hakuna barabara. Haujaleta chochote, haujaleta mradi, haujatetea chochote, lakini ni kusema tu watu yetu. So sisi tumejipanga, na tumejipanga na kazi. Tunajipanga na nini? Si wakati wa kampeni utafika? Ukiangalia William Ruto na mimi na saa hii sasa mzee wetu Raila, His Excellency Raila Odinga, sasa sisi zote ni timu moja. Ukituangalia hivi, sisi ni watu wa kushindwa na wale watu katika kampeni. Wacha kampeni ifike tunyoroshe hao watu, my friend. Lakini sio saa hii. Saa hii wacha wahangaike. Sasa tuko kazi, tuko job. Hatutaki kupoteza muda vile walipoteza. Tunakazana hizo soko ijengwe. Si mmesema tuharakishe hiyo soko na hiyo barabara na hiyo stima. Si namna hiyo, na kutafutia vijana ajira. Wakati wa kampeni kitangazwa, hao watu wanapiga kelele hapo, watajua hawajui jameni. Watafukuzwa ile mbaya. Kura yao itakuwa kidogo sana kama itapatikana, kwa sababu hakuna track record. Huwezi uza ati sera ya one term, ati sera ya Ruto must go. That's not a manifesto. Sisi tukisema two term ni SHA, two term ni stima, two term ni bei ya fertilizer ishuke. Hiyo ndio two term. Na two term ni kusimama na wanabiashara na mama mboga na bodaboda saa hii wakati hakuna kampeni. Umeona wengine wameanza kukemea ile shirika ya IEBC, Tume ya Uchaguzi na Mipaka. Mimi nashukuru ile mambo ya mahakama ilikuwa imezuia kuwe na tume ya uchaguzi, sasa imetoka. Mahakama ikasema tuendelee, na jaji mkuu ameapisha makamishna wapya wa tume yetu huru ya uchaguzi na mipaka. Tunawasihi wafanye kazi yao ya kikatiba. Sisi watu ya Kenya Kwanza Hatuhitaji mapendeleo ya mtu yoyote. Wafanye haki. Ile IEBC ni referee. Kazi yako wewe IEBC ni kuhesabu kura na kutangaza. Na kama kuna mtu ako na maoni tofauti na vile umesema, anaenda mahakamani. Na mahakama ikisema vile itaamua, kesi inakwisha, ule amekosa anangojea mwaka ingine kusimama. Kwa hivyo sisi, niliona watu wengine wakisema sijui kamati ya uchaguzi ni kamati ya Rais Ruto. Hii ni kamati ya uchaguzi ya taifa la Kenya na ni tume huru, haiingiliwi na mtu yoyote. Kikatiba wamelindwa, wafanye kazi yao ya kusaidia nchi ya Kenya kuwa na uchaguzi ambao ni wa uhuru na haki na uchaguzi ambao ni sahihi. Naona wengine wameanza kuwapiga wale makamishna. Ukiona mchezaji anashambulia referee, huyo mchezaji hajui kusakata boli. They have sensed defeat, now they are trying to attack the referee. Referee apigi kura. Si kura itapigwa na nyinyi. Kazi ya referee ni kuhesabu. Na hata hesabu peke yake, agent wako wewe candidate, agent wako watahesabu na IEBC hapo. Na kama hutosheki, kuna pia mahakama. So please stop attacking our independent institutions. Sisi tunajaribu kujizuia. Tunaheshimu mahakama, tunaheshimu tume ya uchaguzi na vitengo vyote ambao ni vitengo huru. Na hakuna shortcut. Ule anataka kuwa MCA, MP, women rep, governor, senator, president, lazima angojee siku ya uchaguzi. Hakuna shortcut hapa katikati. Iko njia ya mkato? Iko njia ya mkato? Kwa hivyo sisi, we have no problem with IEBC. We wish them well. We ask them to stick to the constitution and the law, and we are not expecting any favor because they don't even have the mandate. They don't have the constitutional power to favor anybody. If they do that, they will be breaking the constitution. Na tuko tayari siku hiyo ikifika tutanyorosha watu asubuhi na mapema. So wakati nilikuwa nakuja hapa, nilipigia rais simu, nikamwambia nakuja hapa Kuria East kwa mambo ya kusaidia kina mama na empowerment ya biashara ndogo ndogo. Ndio ule mama anazunguka na stock ya 2,000, akipata msaada kupitia leo, hiyo stock itoke 2,000 ifike 5,000. Iko makosa iko hapo? Ule mama anazungusha stock ya 5,000, akipata another 5,000 kupitia hii program ifike 10,000. Iko makosa hapo? Wale wengine umeona wakisaidia wananchi, si wanakuja hapa wanapiga pang'ang'a mingi na ukabila, alafu wanawaambia kwa herini. So sisi tuko kazini, wasitu drag kwa hiyo mambo yao ya upuzi. So niseme vile rais amesema, niseme vile rais amesema, niseme salamu ya rais, niseme nisiseme, nitangaze nitangaze, niseme nisiseme? Akina mama hoye, mnataka kusikia ujumbe wa rais? Ujumbe wa rais wetu. Taimera, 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 taimera. Ama namna gani? Yaani vile mnaniangalia na vile huyu Maro ananiangalia ni kama ako na fununu. Kwani mnajua ni 40,000? Sio 40? Imefika 100,000.